Kura katika majimbo mawili, la Siha na la Kinondoni, na kata 8. Vituo vimefunguliwa kwa wakati, wasimamizi wa uchaguzi wanaendelea vizuri, wanawapokea wapiga kura wanaofika. Hali ya kila kituo kwa hayo majimbo mawili na kata 8 ni shwari, hali ya utulivu ni nzuri, usalama umewekwa vizuri, na kila mwananchi anayetaka kutekeleza haki yake ya kumchagua mwakilishi wake katika hayo majimbo mawili na kata 8 anafanya hivyo kwa utulivu, kwa usalama, na kila mmoja anashirikiana na mwenzake kwa maana ya wasimamizi wa vituo pamoja na mawakala. Mpaka hivi sasa hakuna lalamiko lolote ambalo nimeshalipokea kutoka katika jimbo lolote na kituo chochote. Zoezi zima la upigaji kura linakwenda kama ilivyokuwa imepangwa. Sasa taarifa nilizonazo juu ya wale mawakala waliozuiliwa ni kwamba kuna wakala alikuwa na viapo viwili akiwa vile vile na barua za utambulisho kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi mbili. Kwa hiyo taratibu na sheria zinataka kila wakala wa mgombea aliyeshiriki katika uchaguzi anakuwa ni wakala mmoja kwenye kituo kimoja. Sasa haiwezekani wakala mmoja akawa na viapo viwili akiwa anawakilisha washiriki wawili na akiwa na barua mbili za utambulisho. Sasa hiyo ni hitilafu ambayo inamfanya huyu aliyezuiwa akose sifa za kuwa wakala kwa mujibu wa sheria na kanuni za uchaguzi. Labda niseme tu kwamba barua za utambulisho na viapo vinatakiwa siku ya kupiga kura, sio kabla ya hapo. Siku ya kupiga kura ndiyo wakala anatakiwa aoneshe kiapo chake na kitambulisho chake. Kwa hiyo jana siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni hata hadi usiku, kitambulisho cha wakala, utambulisho wa wakala kutoka kwa msimamizi au kiapo chake kilikuwa hakihitajiki katika kituo chochote, na hakukuwepo na vituo vyovyote jana. Ila leo asubuhi wakati wakala anakuja kutekeleza majukumu yake, ndipo kitambulisho kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi kwenye jimbo au kiapo chake kitahitajika kwa msimamizi wa kituo anapokuja kupiga kura. Kwa hiyo niweke wazi tu kwamba jana siku nzima hakuna kitambulisho chochote kutoka au utambulisho au barua ya utambulisho kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi au kiapo kilichokuwa kinahitajika katika kituo chochote cha kupiga kura, kwa sababu jana hakukuwa na vituo vya kupiga kura na hakukuwa na zoezi la kupiga kura. Kwa hiyo hapo madai ya jana mchana ya vitambulisho, nadhani taarifa nilizonazo kuhusu kwa mfano Kinondoni ilikuwa ni kwamba barua kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi katika jimbo zilikuwa ni nyingi mno. Kwa hiyo alikuwa na mazoezi mengi ya kusaini, zilikuwa kama 4,000 na kitu. Kwa hiyo zoezi hilo lilikuwa ni kubwa, nadhani ilikuwa ni kiasi tu cha kuvuta subira ili leo hii kila mtu anayepashwa kuwa na utambulisho huo wa barua kutoka kwa msimamizi aweze kutumia, na ndivyo ilivyokuwa. Wote mawakala wamepata Barua zao, wote walikuwa na viapo vyao na wamefika katika vituo husika tayari kwa zoezi la kupiga kura. Kwa hiyo labda tu ilikuwa ni haraka ya kutaka kudai. Sasa juu ya vurugu zilizotokea jana, hilo sio swala la tume. Swala la usalama wa wananchi lilikuwa liko ndani ya vyombo vya kiusalama. Na kama mnavyojua katika maadili ya uchaguzi, swala la ulinzi na usalama, amani na utulivu, jukumu hilo limepewa serikali. Kwa hiyo hilo nadhani kama lilitokea la watu kuumizwa au mtu kuuawa, basi nadhani vyombo husika vya serikali vitakuwa vinatimiza wajibu wake kuweza kulishughulikia. Sasa baada ya zoezi kukamilika saa 10, utaratibu wa kuanza kuhesabu kura ndio utakuwa unaanza. Kwa hiyo baada ya hapo kura zitahesabiwa katika kila kituo na vimewekwa vituo vya kufanya majumuisho ya mahesabu ya kura za kila kituo, na vyama vya siasa vyote vimejulishwa kuweka mawakala wao na watakuwa tayari kuanza kuhesabu baada ya zoezi la kukusanya kura zote kutoka kwenye kila kituo kilichopiga kura kwa upande wa majimbo zitakapokuwa zimefika sehemu iliyopangwa ili kufanya majumuisho hayo. Barua tayari walishazipata vyama vyote vya siasa kuwepo katika eneo hilo kwa wakati, kwa wale ambao wanaruhusiwa kisheria kuwepo katika chumba cha majumuisho.